Tuko na wapenzi wamependeza kweli, wa kwema.
Kwema.
Mbona Simba Yanga sielewi?
Kwema.
Simba Yanga sisi ni mtu na watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Huyu ni mke wangu na mimi ndo mume wake. Kwa hiyo yeye kachagua shida, nikaamua nimwache na shida
Watani wa jadi.
Wewe umechagua raha.
zake. Na mimi nimechagua raha kama unavyojua.
Hey. Yeye ndo kachagua shida jamani. Ah, sio tulikuja
Mimi nimechagua
Wewe shida yake huyu nini?
tukawenyea, tulikuja kuwanyea hapa lakini.
shida yangu nini?
Shida yake
Hamna kitu, hamna kitu bwana. Sema tu ndio hivyo.
Hamna kitu kwa sababu gani?
naona katinga uzi mpya wa mnyama, inamaanisha ulivyotoka uliwahi kumnunulia.
Yaani ilivyotoka mimi nikamwambia twende nikakuchukulia jezi, na nimemchagulia rangi mimi mwenyewe.
Sana siku ya kwanza.
Nikamwambia rangi ambayo inakupendeza, sababu jezi imetoa mbaya. Afadhali watu imetoa mbaya, nikamwambia afadhali hii hapa nyekundu ndo kidogo inaweza ikakaa na yeye, lakini nyeupe ina asilimia 25, ya blue ina asilimia 35, hii ndo ina asilimia 40.
Sura yeye mwenyewe unaona sura yake yenyewe haina nuru. Umeona sura yake haina nuru, umeona sura yake haina nuru lakini
Kwa hiyo na wewe leo amekusindikiza kuja kufuata uzi.
anasonya tu.
Na leo nimemwambia twende, unataka nichague rangi gani? Yaani ni mwenyewe ndo ananichagulia.
Wewe jezi umeionaje ya mwananchi?
Hamna kazi, hamna kazi.
Muulize ipi ambayo inanifaa.
Hamna kazi. Yeye inamfaa kijani kwa sababu
Umeona?
Ile yenye mistari mistari.
Kakubali.
lakini jezi hamna kazi. Yeye mwenyewe anasonya
Kwa nini kijani? Kwa nini kijani?
Kwa nini kijani?
kwa sababu tamaduni yao ya ukijani na unjano, lakini hamna kazi.
Kwa nini wewe ulimshauri avae nyekundu?
Kwa nini na mimi kwa sababu ndo tamaduni yao nyekundu, ya blue sio tamaduni yao.
Lakini wewe jezi uzi umeonaje?
Uzi ni wa kawaida. Yaani design alivyokuja ndo ka design vizuri, lakini jezi material yenyewe umeona nyepesi.
Yeye mwenyewe kafurahia, muongo kafurahia.
Nimesikia mashabiki wa Simba hapa wanasema kwa uzi huu wa kwenu hamna jezi hapa.
Yeye mwenyewe amekubali jezi mbaya.
Sawa, tukutane mwakani tena.
Simuona sasa
Mwakani tena.
Kwamba
wamekubali, yani wenyewe wameshakubali.
Kama wanasema hivyo, mwakani tena.
ya msimu huu umeionaje jezi wewe binafsi yangu?
Ya Yanga ndio maana nimekuja mkiki mkiki. Unaona nimekuja na bodaboda.
Kuna anasonya muda wote, anasonya tu.
Nimekuja na bodaboda na UI.
Yaani muda wote ndani anasonya tu, jezi mbovu.
Umeionaje? Wanasema mbovu.
Nani anasema mbovu?
Jezi mbaya.
Wanauliza swali lao kubwa, wanauliza jezi imetengenezwa wapi?
Kama kawaida jezi zinavyotengenezwa ni GSM ndo kila kitu.
Kwa sababu wanasema hao Diadora inasoma, Jeruti inasoma, nyewe wapi?
Wewe hujaona kuna GSM herufi tatu tu, sisi hatuna mambo mengi.
Mpaka natengeneza jezi.
Herufi tatu akitamka nakwambia Yanga bingwa.
Ye mwenyewe anasonya, anakwambia hamna jezi pale.
Herufi tatu tu zinatosha.
Hivi unajua jezi za Yanga zinatengenezwa wapi?
Ah, mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Yeye mwenyewe haelewi.
Mwambie tuingie ndani. Alafu
Yeye mwenyewe haelewi.
Za Simba zinatengenezwa wapi?
muonyeshe, angalia, mwambie ageuke hivi.
Yeye mwenyewe haelewi. Hapa nimekuja kunya hapa kwa mara ya pili, nimekuja kunya. Nimekuja kunya kwa mara ya pili.
Kwa sasa tunaona yani wao ngao ya jamii wakichukua, akili zao zipo wapi?
Ikitokeaga mechi ya Simba na Yanga inachezwa nyumbani mnakaaje?
Kama kawaida, yani sisi upinzani wetu upo kwenye dakika 90 tu. Nyumbani amani ipo.
Kiingia ndani hamna hekaheka zozote. Nyumbani amani.
Ule utani ule ndio siseme Simba na Yanga inacheza sasa.
Napewa tu pole na mimi nampa pole basi.
Ananipa hongera, nampa hongera.
Mfano mzuri kuelekea tarehe 12. Mmejipangaje?
Hofu.
Umeona Peter Shalulile?
Hamna kitu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Umeona Peter Shalulile?
Umegusa penyewe Shashaman.
Semaji.
Ehe, haelewi wala wanatekwa na akili za msemaji.
Semaji haelewi.
Ah, yeye mwenyewe haelewi msemaji.
Hajui kwanza muulize kocha wa Yanga anaitwa nani?
Umemwona Dumbia?
Dumbia nimemuona, lakini yule wanamuita Osman. Jamani wanakimbiana. Viongozi wenyewe wanakwambia huyu kamleta nani? Dumbia si ndo wanamuita Osman, wanajiuliza. Wewe unamjua katoka timu gani?
Wanasema tarehe 12 anaondoka na mpira.
Mpira wa kutoka wapi? Yaani kutoka Bunju kwenda wapi nao? Yaani sijakuelewa. Wewe toka lini wewe huyu achukue hat-trick?
Anachukua goli tarehe 12.
Hakuna kitu kama hicho. Waulize wana Simba, mchezaji yule anatoka timu gani? Alitokea wapi?
Alitokea wapi?
Mimi
Msamehe. Msamehe.
Lakini Peter Shalulile wewe binafsi mwana Simba unamuonaje?
bado sijaona, ngoja tuone tarehe 12.
Hajaona, yani huyu ndo top scorer barani Afrika, yani ndo anayejulikana mashindano yote, yeye ndo kila kitu.
Ngoja. Ngoja tu sasa jamani. Sasa hivi hatujui katokea wapi. Sasa si mmemchukua yuko huru, mmemchukua akiwa huru lakini
Kuna top scorer mwingine?
Wanasema bana mmemchukua mtu ameshazeeka, umri umeenda, maji ya jioni.
Ana miaka mingapi?
tayari
Ana miaka mingapi?
3.
33 eh? Alafu Kapombe ana miaka mingapi?
Sasa jibu wewe.
ana 28.
Mama!